Ubavuni mwa Yesu mlitokea damu, chemi chemi ya uzima itakasayo. Ubavuni mwa Yesu mlitokea damu, chemi chemi ya uzima itakasayo. Usifiwe msalaba, usifiwe ufufuo unaozidi yote, asifiwe Mwokozi. Ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi, upewe sifa, uinuliwe, maana wewe ni Bwana. Zaidi yako mtakatifu hakuna mwingine mfalme. Nashuka chini Bwana, ili wewe ukainuliwe mahali hapa mfalme. Tafadhali Bwana, ikiwa imekupendeza tu kwa wingi wa rehema zako, katusamee mahali popote ambapo hatujaenenda sawia na neno lako, na zaidi ya yote Bwana ukazungumze nafsi na sisi Bwana. Zungumza na nafsi zetu, nena na nafsi zetu mfalme wa amani, sawasawa na jinsi ulivyokusudia mchana wa leo. Mtakatifu Mungu, muumbaji wa vitu vyote, kila kazi yoyote ya ibilisi ambayo inaweza kujiinua mahali hapa, ninaiweka chini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iliyokuwa na uwezo wa kumfukuza shetani mbinguni, mfalme wa amani na jeshi lake lote, wacha ikaondoe kila aina yoyote ya kazi zozote za kibinadamu mahali hapa na kazi zozote za muovu, mfalme wa amani. Utukuzwe, upewe sifa, maana wewe ni Bwana. Uinuliwe Bwana, maana umetukuka juu ya falme zote na mamlaka yote. Na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, nimesimama hapa na kuamini ya kwamba Kristo unaenda kuzungumza na nafsi zetu sote. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Taenda tu kwa haraka haraka nikitumia simu yangu. Ningependa tu nifungue kitabu cha Ufunuo kulingana na venye nimesikia mtumishi alikuwa anaongea kuhusiana na neno la asubuhi. Ningependa tu nifungue kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 12. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Nami nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Nao hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Ufunuo 20 kuanzia mstari wa 12, maandiko yanasema, kisha nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, kisha vitabu vikafunguliwa, na pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha Mwana-Kondoo, na wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Hivyo ndio Roho wa Mungu anazungumza mchana wa leo. Je, mimi na wewe tunadhani hao wafu walitoka wapi? Je, mimi na wewe tunadhani hao wafu walitoka wapi? Hao wafu walitoka hapa duniani. Mara ya kwanza walikuwa binadamu kama sisi, kisha ikafika siku Mungu akachukua hizo pumzi. Walitoka tu hapa duniani, wametoka tu sokoni, wametoka ndani ya makanisa, wametoka tu humu duniani. Siku moja maandiko yanasema tutasimama mbele ya kiti cha enzi na vitabu vitafunguliwa. Alafu kuna kitabu chengine pia kiko kando ambacho ni kitabu cha Mwana-Kondoo kitafunguliwa. Maandiko yanasema tutahukumiwa sawasawa na matendo yetu kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Wewe utasimama, mimi nitasimama, vitabu vitafunguliwa. Vitabu vitafunguliwa. Mungu akiangalia nini ndani? Anaangalia jinsi tulivyoishi katika ulimwengu. Atakuwa anaangalia matendo yetu ndani ya hivyo vitabu. Je, unaishi vipi? Je, mimi naishi vipi? Maanake Mungu akiwa mbinguni yuko na vitabu, anaandika kila kitu ambacho mimi nafanya, anaandika kila kitu ambacho wewe unafanya, anaandika kila kitu ambacho tunawaza, Vitabu vitafunguliwa, matendo yetu yataangaliwa. Alafu kabla hajamaliza, kuna kitabu chengine pia kitafunguliwa ambacho ni kitabu cha mwana kondoo. Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Ndani ya hivyo vitabu, ndani ya vitabu vya kwanza ni matendo yetu yanaangaliwa. Ndani ya vitabu vya kwanza ni jinsi ulivyoishi hapa duniani unaangaliwa matendo yako. Ndani ya kitabu chengine ambacho ni kimoja peke yake, kitabu cha mwana kondoo, ni jina lako na langu linaangaliwa kama limenakiliwa ndani ya hivyo vitabu. Do you see how tough it is? Je, unaona venye kuingia mbinguni mlango ni mwembamba? Kuna vitabu Mungu anaangalia matendo yetu. Alafu kuna kitabu kimoja tu Mungu anaangalia majina yetu. Imagine kitabu kimoja kwa ulimwengu mzima. Na bado hata akija ni kama akijajaa kitabu kimoja kwa ulimwengu mzima. Kwa matendo yetu vitabu ni vingi, lakini kwa majina kitabu ni kimoja cha kuangalia jina lako na cha kuangalia jina langu kama limeandikwa katika kitabu cha mwana kondoo. Jina lako litapatikana? Je, jina lako litapatikana? Going to heaven is not a joke and it has never been a joke. Kwenda mbinguni sio rahisi, licha kuwa Kristo alitolewa. Si rahisi. Kitabu kimoja kwa ulimwengu mzima. Acha tuangalie mimi na wewe, iwapo majina yetu hayatakutikana katika hiko kitabu, tutapelekwa wapi? Ufunuo 20 mstari wa 15. Wacha tuangalie mimi na wewe, iwapo majina yetu hayatapatikana katika hiko majina katika vitabu vya matendo, jina la kila mtu, matendo ya kila mtu yako katika vitabu vya matendo, matendo ya kila mtu yako, hata ya shetani. Lakini katika hiki kitabu cha mwana kondoo, kitabu cha Yesu Kristo, kitabu cha uzima, hapa ndio kuna matatizo. Hapa ndio majina yetu yaangaliwe, alafu tujulikane destination yetu ni wapi. Ufunuo 20 mstari wa 15 inasema, iwapo mtu jina lake alikuonekana katika kitabu cha uzima, iwapo mtu jina lake alikuonekana katika kitabu cha uzima, iwapo mimi na wewe majina yetu hayataonekana katika kitabu cha uzima, Mungu anasema tutatupwa ndani ya lile ziwa la moto. Hivyo ndio Mungu anasema. Iwapo majina yetu hayatapatikana katika kitabu cha uzima ambacho ni kitabu cha mwana kondoo, Mungu anasema mwisho wetu utakuwa katika ziwa liwakalo moto. Halo? Ya hii inakuambia nini? Hii inafaa, inakuambia inastahili uamke. Inastahili uamke, wake up. Na mimi ni wake up. Ili tumtafute Mungu kwa bidii. Si mchezo. Yesu anasema hiyo njia ni nyembamba na waionao ni wachache mno. Njia ni nyembamba. Hebu jaribu kufikiria wakati wa Noa, watu wanane peke yake walipatikana dunia nzima. Watu wanane peke yake walipatikana dunia nzima. Hiyo njia ni nyembamba kiasi gani? Ni nyembamba kiasi gani? Ni nyembamba. Wakati wa Lutu, Lutu na binti zake wawili na mke wake, licha kuwa mke wake pia alirudi, Mungu akamgeuza pillar of salt, lakini ni watu watatu katika hilo taifa zima. Going to heaven is not a joke. Njia ni nyembamba, njia ni nyembamba, usikae tu hivi, no. Njia ni nyembamba. Yesu Kristo anasema ng'ang'aneni muingie katika hiyo njia. Njia ni nyembamba na wale wanaoiona ni wachache mno. Acha tusome kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake wa 14. Mhubiri kwa Kiingereza ni Ecclesiastes, naitwa hivyo. Mhubiri 12 mstari wake wa 14. Maandiko yanasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri likiwa jema au baya. Mungu anasema kwa maana Mungu ataleta hukumuni. For God will bring every deed into judgment. For God will bring every deed Into judgment, including every hidden thing, whether it is good or evil. Usiwahi kae peke yako ukafikiria Mungu hakuoni. No, ukija kwa watumishi unaonekana mzuri. Venye uko hapa kanisani leo, Mungu anataka uwe tu hivyo hata kesho ukiwa peke yako. Si ukiwa kanisani uwe mtu mzuri, ukitoka you are another person. No. Kwa sababu Mungu anasema ataleta hukumuni kila kazi yoyote ya mwanadamu na kila neno la siri ambalo mtu analifanya. Hiyo njia ni nyembamba kiasi gani? Wacha nimalizie na kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake wa 8. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake wa 8. Hawa ndio watu, iwe ni mimi, iwe ni wewe. Mungu aangalii nimehubiri siku ngapi katika soko la Kongowea. Mungu aangalii mimi naitwa nani. Mungu anaangalia naishi vipi. Yeah. Mungu aangalii naitwa mtumishi ama evangelist. No, Mungu anaangalia naishi vipi. Juu ya hiyo title ama chini ya hiyo title, how do I live? Naishi vipi katika hii dunia? Ufunuo 21 mstari wake wa 8, maandiko yanasema, lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji. Mtu yote ambaye yuko na chuki ndani ya moyo wake, maandiko yanasema ni muuaji. Mungu anasema kama huwezi samea mwenzako na wewe pia huwezi samehewa. Wazinzi, wachawi, mtu ambaye anatembelea nyumba za waganga, huyo mtu hatapata jina lake katika kitabu cha Mwana Kondoo, hawezi. Waabudu sanamu, mtu yeyote ambaye amesimamisha chochote kama Mungu wake, kazi inaweza kuwa sanamu. From Monday to Monday wewe unafanya kazi, hakuna siku ambayo utajitolea uende mbele za Mungu, utenge muda wako na Mungu. Hiyo ni hatari sana. Mtumishi, sisi watu tunaabudu on Saturday, ndio maana on Sunday unaniona masaa kama haya, sio kwa ubaya. Ya huwezi kuchukulia kazi from Monday to Monday, from Sunday to Sunday. Wewe uko tu kwa kazi, uko tu kwa shughuli zako. You don't even have time with God. Hakuna venye mtu kama huyo ambaye ameweka kazi yake kama sanamu anaweza kupata jina lake katika kitabu cha Mwana Kondoo. Mtu yeyote utakayemuona pia amesimamisha sanamu ya Yesu. Kuna watu wamechonga sanamu ya Yesu. Have you seen Jesus? Ah? Amesimamisha sanamu ya Yesu, anaisujudia. Amesimamisha sanamu ya Maria. Have you seen Maria? Have you seen her? The mother of Jesus. Ameisimamisha, anaisujudia. Sanamu ambayo imetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu anaisujudia. Huyu mtu hawezi kupata jina lake katika kitabu cha Mwana Kondoo. Huyu mtu ni mvunja amri za Mungu. Mungu anasema do not have any other gods. Ukisoma Exodus chapter 20 from verse 3, from verse 1 inakwambia, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa Misri katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Usiwe na mungu mwingine isipokuwa mimi. Amri ya pili anakuambia usijitengenezee sanamu kwa mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni, duniani, chini ya maji au mahali popote, usivisujudie. Hivyo ndo Mungu anakuambia. So ukiona mtu yote anainamia sanamu ya Yesu, ametengeneza sanamu ya Maria, huyo mtu jina lake haliwezi likapatikana katika kitabu cha uzima, kwa sababu ana Mungu mwingine ambao ni Maria wa hapa duniani na ana Yesu mwingine kwa akili zake. Hakuna mtu katika generation hii yetu amewahi kumwona Maria ama amewahi kumwona Yesu au amewahi kumwona Mungu. Sawa sawa. Anything you love in your heart, kitu ambacho unajipatia masaa mengi, either ni Facebook, either ni Twitter, either ni Instagram, either ni nyingine inaitwaje? YouTube, nyingine inaitwaje? TikTok. You give it a lot of your time. Unaipatia 10% of your time. That is your God. Huwezi lala bila kuangalia TikTok. Huwezi lala bila kuangalia. Ukiangalia TikTok kama unafuata mambo ya Mungu, glory be to God. Ukiingia kwa YouTube kama ni mambo ya Mungu, glory be to God. Lakini usipatikane TikTok na YouTube na Instagram na Twitter kama unafuata mambo ya kidunia na kiulimwengu. Inamaanisha hivyo vitu Ni Mungu wako, sivyo? Ya, kuna mtu simu yake ikiharibika anakuwa mgonjwa. Na si ati anakuwa mgonjwa kwa sababu anataka kusoma maandiko, anakuwa mgonjwa kwa sababu anaona hiyo siku itakuwa boring. Hiyo ni hatari. Inamaanisha simu ni Mungu wako. Na kama simu ni Mungu wako, then it means jina lako halitapatikana katika kitabu cha mwana kondoo, sivyo? Acha nimalizie hii maandiko alafu nikae chini kwa uwezo wa Mungu. Waabudu sanamu pamoja na waongo wote. Muongo, mtu yote ambaye ni muongo anasema uongo. Unaulizwa uko wapi, badala useme niko sokoni, just be sincere, niko sokoni, unasema niko nyumbani. Ukiwa nyumbani unaulizwa uko wapi, badala useme tu niko nyumbani, unasema niko light. Huo ni uongo. Uongo ndio ulisababisha Mungu alimuua Anania na Safira, if you must know. Uongo ndio ulisababisha Mungu alimuua Anania na Safira. Maandiko anasema shetani ni baba wa uongo. Na mimi nikitenda hiyo dhambi ya uongo, mimi nakuwa mtoto wa nani? Ya, Mungu anasema jina langu haliwezi likapatikana katika kitabu cha mwana kondoo. Watoto ambao waheshimu wazazi. Hakuna mtoto ambaye anaheshimu wazazi wake jina lake litapatikana katika kitabu cha uzima. Angalia tu venye unaishi na wazazi wako ama mtu yeyote ambaye amekuzidi umri, tafadhali uangalie. Na chochote ambacho hakimpendezi Mungu, kuwa mwangalifu sana kuchunguza moyo wako ukiketi. Kuwa mwangalifu sana kuchunguza moyo wako each and every time. Iwapo unajua tu njia zako haziko sawa na Mungu, Yesu anasema katika Matthew 4:17, repent, repent, repent. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anasema tusipotubu katika Luke 13 verse 3 and verse 5, if we don't repent, we shall perish just like the people of Sodom and Gomorrah. Tutaangamia tu kama wao. Tusipotubu, Yesu anasema hakuna venye majina yetu yatapatikana katika kitabu cha uzima. Tusipotubu, hakuna venye majina yetu yatapatikana katika kitabu cha mwana kondoo. Yesu anasema tutubu, tugeuke kutoka kwa njia mbaya, tumwamini yeye peke yake ambaye ni Yesu Kristo. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. There is no other way except Jesus. Hakuna mwenye utaenda kwa Mungu isipokuwa umepitia kwa Yesu Kristo. Hauwezi kwenda kwa Mungu kumwona Mungu Baba isipokuwa umepitia kwa Yesu Kristo. Na before upitie kwa Yesu Kristo ambaye ndio mlango, anakuambia repent from your sins. Geuka kutoka kwa dhambi zako. Wajua maana ya toba? Je, wajua maana ya toba? Toba ni nini? Toba ni turning away from your sins. Alafu uweke tu moyo wako kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio toba. Toba ni confessing your sins. Unaziconfess sins zako. Ukisoma kitabu cha Methali 28, sasa mstari wa 13, inasema yoyote afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye azikirie na kuziacha atapata rehema. Hiyo ndio toba. Toba ni kukiri uovu wako. Mimi nimekuwa mwizi, mimi nimekuwa siheshimu wazazi, mimi nimekuwa tu natembea njia ambazo hazifai mbele zako, mimi nimekuwa mlevi, mimi nimekuwa navuta sigara. Mungu, nakuomba unisaidie, unigeuze kutoka kwa hizo njia, alafu muamini huyu Yesu Kristo. Mungu anakupa imani katika kumwamini Kristo. Mbarikiwe kwa hayo machache. God bless you.
Amen. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wakusikia atakusikia. Amen.
Amen.
Wakusikia atafanya nini?
Atasikia.
Atasikia. Amen.
Amen.
Na kubadilika atabadilika. Amen.